Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kuwa usajili bado haujafungwa kwa vilabu vyote vya ligi kuu, lakini ligi daraja la kwanza pamoja na ligi ya wanawake, timu bado zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa kuingiza wachezaji wapya, lakini pia kuwaondoa wale ambao wanahisi hawakufanya vizuri kwa msimu uliokwisha wa 2022 2023. Sasa update kutoka kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club inaeleza kuwa mshambuliaji Habibu KYOMBO amejiunga na Singida Fountain Gate Football Club moja kwa moja akitokea Simba Sport Club, ambapo hapo awali Simba walihitaji kumpeleka kwa mkopo, lakini Habibu KYOMBO alikuwa ameweka ngumu. Kwa hiyo wakazungumza na Simba na baadaye wakakubaliana kwamba wanamuuza moja kwa moja kwenda Singida Fountain Gate Football Club. Inaweza kwamba KYOMBO amevuna kiasi kinachokadiriwa kufikia milioni 80 kilichomfanya akubali kujiunga moja kwa moja na Singida, na ataitumikia kwa msimu unaokuja wa 2023 2024. Lakini pia Habibu KYOMBO atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watatambulishwa rasmi siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 2023, siku ya Singida Big Stars ambao wao wameipa jina ya Singida Big Day. Lakini pia siku hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo Singida Big Stars watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, timu hiyo ambayo imekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu unaokuja wa 2023 2024. Kwa hiyo itacheza na Singida Big Stars tarehe 2, lakini baadaye watakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mechi hiyo itakuwa ni baada ya Simba Day, na baadaye Dar es Salaam Young Africans watasafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kucheza michezo ya ngao ya jamii, ambapo mechi yao ya kwanza watacheza na Azam FC pale Mkwakwani, na ikiwa kama watapata ushindi dhidi ya Azam basi watamsubiri mshindi kati ya Singida Big Stars pamoja na Simba Sport Club, na baadaye sasa watakwenda kucheza hatua ya fainali ambapo itafahamika naye anaondoka na ngao ya jamii kwa msimu wa 2023 2024. Hizo ndo update kutoka kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club, lakini pia kuhusiana na hatma ya Habibu KYOMBO ambaye amejiunga na timu hiyo akitokea Simba Sport Club. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa kila dakika. Tunafahamu kuwa usajili bado haujafungwa kwa vilabu vyote vya ligi kuu, lakini ligi daraja la kwanza pamoja na ligi ya wanawake, timu bado zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa kuingiza wachezaji wapya, lakini pia kuwaondoa wale ambao wanahisi hawakufanya vizuri kwa msimu uliokwisha wa 2022 2023. Sasa update kutoka kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club inaeleza kuwa mshambuliaji Habibu KYOMBO amejiunga na Singida Fountain Gate Football Club moja kwa moja akitokea Simba Sport Club, ambapo hapo awali Simba walihitaji kumpeleka kwa mkopo, lakini Habibu KYOMBO alikuwa ameweka ngumu. Kwa hiyo wakazungumza na Simba na baadaye wakakubaliana kwamba wanamuuza moja kwa moja kwenda Singida Fountain Gate Football Club. Inaweza kwamba KYOMBO amevuna kiasi kinachokadiriwa kufikia milioni 80 kilichomfanya akubali kujiunga moja kwa moja na Singida, na ataitumikia kwa msimu unaokuja wa 2023 2024. Lakini pia Habibu KYOMBO atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watatambulishwa rasmi siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 2023, siku ya Singida Big Stars ambao wao wameipa jina ya Singida Big Day. Lakini pia siku hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo Singida Big Stars watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, timu hiyo ambayo imekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu unaokuja wa 2023 2024. Kwa hiyo itacheza na Singida Big Stars tarehe 2, lakini baadaye watakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mechi hiyo itakuwa ni baada ya Simba Day, na baadaye Dar es Salaam Young Africans watasafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kucheza michezo ya ngao ya jamii, ambapo mechi yao ya kwanza watacheza na Azam FC pale Mkwakwani, na ikiwa kama watapata ushindi dhidi ya Azam basi watamsubiri mshindi kati ya Singida Big Stars pamoja na Simba Sport Club, na baadaye sasa watakwenda kucheza hatua ya fainali ambapo itafahamika naye anaondoka na ngao ya jamii kwa msimu wa 2023 2024. Hizo ndo update kutoka kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate Football Club, lakini pia kuhusiana na hatma ya Habibu KYOMBO ambaye amejiunga na timu hiyo akitokea Simba Sport Club. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa kila dakika.